Haya, asante sana ndugu Deputy President na washikadau wa Meru nzima, hamjambo? Muko salama? Asante sana. Sitaongea kwa muda mrefu kwa sababu lengo letu lilikuwa tuwasikize ili kwa zile sera ambazo tutaunda kama Kenya Kwanza tunapata maoni kutoka kwenu ana kwa ana. Kwa hivyo lile tu mimi nitahimiza ni kwamba lengo letu ama ajenda yetu ni uchumi. Katika Amani National Congress tunasema uchumi bora na pesa mfukoni. Na huo uchumi bora tunataka uwe bora kwa yule mdogo na hata yule industrialist mkubwa. Isiwe ni uchumi ambao unapendekeza tu mazuri kwa wale wakubwa, lakini sio kwa wale ambao wana biashara ya chini. Jambo la pili, Ford Kenya nao wanasema wanataka haki na usawa. Wanataka tuwe na justice na fairness kwa hiyo biashara yetu ambayo tunafanya. Na vile mwenye bottom up amemeleza UDA, Mheshimiwa Deputy President, naye anataka tuanzie kule mashinani. Kwa hivyo ajenda yetu sisi wote ni uchumi. Na kwa sababu tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 tuanze kwa kasi baada ya uchaguzi, kwa sababu Kenya wakati huu ina shida, hatuna pesa. Hatuna pesa kama taifa. Madeni yametukumba, yamefika 11.7 trillion. 11.7. Yaani wewe ukikaa pale umekaa, nikikufata ama serikali ikikufata, unatakikana ulipe zaidi ya 200,000 wewe pahali ulipo Kenya hii. Na madeni yakiwa hivyo, ushuru unaenda juu. Ushuru ukienda juu, gharama ya maisha inaenda juu, ndio hiyo bei ya chakula inaharibika, ndio hiyo mambo ya shule inaharibika, ndio hiyo ukulima inaharibika na kadhalika. Kwa hivyo ajenda yetu ni kwamba tunataka tumalizane na mambo ya uchaguzi. Na ndio kwa sababu tukaja pamoja, tukasema tutembee pamoja kama Kenya Kwanza, ili tarehe 9 mwezi wa 8 tupate ushindi ambao hautakuwa na ubishi. Tunataka tushinde 70% plus 1. Wachana na 50% plus 1. 70% plus 1, yule ambaye anapenda kwenda kotini ashindwe kuenda kotini. Tunaelewana kabisa? Tunataka tarehe 10 serikali ya Kenya Kwanza ianze kazi. Na hapo ndio tunalenga. Tunataka tuwe na matumishi bora ya kifedha. Ile hotuba ama statement tumetoa leo ni statement ambayo inaonyesha kwamba tunabadili priorities za Wakenya. Pesa zetu ziende pahali ambapo zitakuwa na returns nzuri kwa Wakenya. Kwa sababu ni vizuri tunaweza kuwa na mabarabara makubwa, tunaweza kuwa na mabawa makubwa na kadhalika, lakini hatimaye la muhimu ni pesa mfukoni. Heshima ya mtu, ya mama, ya mzee, ya mfanyabiashara ni kuwa na ile heshima ya kujitegemea. Sisi hatutaki watu wa Kenya wawe wale ni watu wanazoea handouts ama nini. Tunataka Wakenya wawe watu wa kujitegemea. That is where our dignity lies. Kwa hivyo tunasimama imara tukisema mtuunge mkono kama Kenya Kwanza. Hatutaki ubaguzi, hatutaki ukabila, hatutaki uchochezi, hatutaki fujo katika Kenya hii. Sisi wote we are stakeholders, we want to be okay. Tunataka public officers wapate mshahara kulingana na barua ambayo walisign wakienda pale. You signed a letter as a teacher, as a policeman, as a public officer in the county government or the national government, signing and saying that you shall have an increment every 1 year so much, every other year so much. Wakenya